Kwa ushirikiano wa pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeendelea kuratibu mahitaji na matakwa ya wananchi katika kuhudumia jamii hii kwa namna ambayo inawezesha kila moja tukilifanya linakamilika. Na leo tunaweza kuringa kwa hatua mzuri ambayo tumeifikia, na Wanaruangwa ni mashahidi. Huduma za jamii zinazotolewa kwenye wilaya hii zinatufanya kuendelea kuwa na uhakika kwamba utoaji huduma huu chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa wana CCM wa Ruangwa tumeamua kila uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa CCM, na hata mwaka 2025 tunapita huko kwenye vijiji na kata, tumeona faraja ya wananchi na imani kubwa walionayo wana Ruangwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi sikosei mbele ya wajumbe wenzangu hawa kusema kuwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vyovyote itakavyokuwa, tunaomba tushauri kule kamati kuu na halmashauri kuu tutoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025 kama mbunge pekee wa CCM, tukiwa tuna uhakika haya yanayofanyika leo, maajabu ambayo tunayaona yataendelea, na sisi wana Ruangwa tutanufaika. Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo.
Sisi Ruangwa tunathamini kazi zinazofanywa na watendaji wetu wa chama kutoka ngazi ya wilaya mpaka kwenye kata na matawi. Ngazi ya wilaya watendaji wetu wote 22 makatibu kata tuliwapa pikipiki ambazo wanaendelea kuzunguka kwenye kata zao vizuri. Sasa kule kwenye kata tuna jumuiya ya vijana, wanawake na wazazi, na tuna makatibu wa jumuiya hizo. Tumeamua tuwape baskeli kila kata baskeli tatu kwa matumizi ya jumuiya hizo tatu, ili wapite vijijini kwa ajili ya kuhamasisha ujiandikishaji kwenye daftari la mpiga kura, lakini baadaye kwenye kampeni zetu na kufanya kazi zote za CCM kwenye ngazi ya kata. Tunamaliza ngazi ya kata na baadaye tutaenda kwenye matawi. Huo ndio mpango wetu. Kwa leo hii, Mheshimiwa, tunakabidhi baskeli hizi 70 kwa makatibu kata wa jumuiya za CCM zilizoko kwenye kata zote 22, na watapokea hao watano kwa niaba ya wengine wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, karibu sana, naomba ukabidhi zawadi hizi. CCM oye! Jumuiya zetu safi
safi.